Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Kwa sasa niko na taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba Sport Club, ana taarifa hii ni taarifa ya usajili. Kama tunavyojua kwamba ligi kuu NBC Premier League inakwenda kufikia ukingoni na kila timu zikiwa zimebakiza mechi zisizozidi mechi tatu hadi kufikia mwisho wa ligi kuu. Sasa ni kwamba vilabu mbalimbali vimeanza kuboresha vikosi vyao kuelekea msimu ujao kwa kuanza kufanya usajili wa awali wa wachezaji mbalimbali kabla ya dirisha kubwa kufunguliwa. Sasa ni kwamba Simba Sport Club nao wameanza kufanya maboresho ya kikosi chao katika maeneo mbalimbali yakiwemo maeneo ya viungo, maeneo ya ushambuliaji na maeneo ya ulinzi katika kikosi hicho kuelekea katika msimu ujao. Sasa taarifa iliyopo ni kwamba Simba Sport Club imeingia katika vita na miamba wa soka bara la Afrika Wydad Casablanca katika kumwania mchezaji wa taifa la Mauritania. Tunaambiwa kwamba Simba Sport Club inahitaji saini ya mchezaji anayejulikana kwa jina la Moussa Boda. Mchezaji huyu anayekipiga katika klabu ya Nouadhibou ya nchini Mauritania. Unaambiwa mchezaji huyu ni mchezaji ambaye anategemewa sana katika kikosi hicho cha Nouadhibou ya nchini Mauritania. Pia ukiachana na katika klabu yake, ni mchezaji tegemezi katika timu ya taifa ya Mauritania. Kwa mara ya kwanza mchezaji huyu aliitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Mauritania mwaka 2017. Mchezaji huyu ameweza kucheza takribani michezo 25 katika timu ya taifa na amefanikiwa kufunga goli moja. Pia mchezaji huyu amecheza michuano mbalimbali ya Afrika ikiwemo klabu bingwa barani Afrika ambapo michuano iliyoisha ameweza kuichezea timu yake mechi zisizopungua mechi 8. Mchezaji huyu amezaliwa mwaka 1997 na hadi sasa ana umri wa miaka 27. Taarifa iliyopo ni kwamba Simba Sport Club kupitia maskauti wake wameweza kutoa taarifa kwa uongozi kwamba waweze kumsajili mchezaji huyo kwani ameweza kufuatiliwa na ameonekana anafaa kukipiga katika klabu ya Simba Sport Club. Baada ya taarifa hiyo kutoka kwa maskauti ya Simba, basi viongozi wa Simba wakaingilia kati chabu dili hili ambalo lilikuwa limepangwa na Wydad Casablanca kuweza kumchukua mchezaji huo. Inasemekana kwamba maongezi binafsi kati ya mchezaji na Simba Sport Club yameweza kufanyika, lakini bado hawajakaa meza moja. Lakini tunapoelekea muda sio mrefu wataweza kukaa meza moja na kuweza kuzungumzia swala hili la kuweza kufanya uhamisho wa kuja kutua ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Ikumbukwe pia sio Simba tu wanamhitaji mchezaji huyu, bali mabingwa mara kadhaa wa Morocco Wydad Casablanca pia nao wanamvutia kasi mchezaji huyu kuhakikisha kwamba atakwenda kucheza katika kikosi hicho cha Wydad Casablanca cha huko Morocco. Swali lililobaki ni kwamba je, Boda atakwenda Morocco au atakuja kutua Tanzania? Kama mambo yataenda kama viongozi wa Simba walivyopanga na wanavyohitaji, basi Boda msimu ujao atakwenda kuvaa jezi za Simba Sport Club kuisaidia katika michuano mbalimbali inayokuja msimu ujao, msimu wa 2024 2025. Kwa sasa ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa, bye bye.